Jifunze kutii mchungaji wako na kumsikiliza anapokuwa akikufundisha kitu au kukuonya kwa jambo lolote lile. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anasema jifunze kumtii mchungaji wako au kiongozi wako aliyepewa kukulea kiroho, maana kuna mambo mengine Mungu anaweza asiseme na wewe akasema na kuhani wako. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuna mambo Mungu anaweza asiseme na wewe face to face, akatumia kiongozi wako wa kiroho. Usipomsikiliza yeye, hujasikiliza Mungu. Bwana asifiwe sana. Jitahidi kumsikiliza. Jiulize kama Sauli angeweza kumsikiliza Samueli kipindi kile, siku ile ya kwanza kabisa Samueli anamwambia kwamba Sauli, umekosea Mungu, umeenda tofauti na sauti ya Mungu. Sauli angemsikiliza Samueli akashuka akaomba rehema siku ile ile, angelisamehewa. Lakini Sauli alienda na kiburi, akasema we hakuna. Akashika na vazi la Samueli akavuta akachana. Samueli akasema kwa vile ulivyolarua vazi la kuhani, ulivyolarua vazi la kuhani, ndivyo ufalme wako umeraruliwa leo. Ufalme wako umeenda katika nyumba ya Yese. Kumbe kuna wakati mwingine unapodharau kuhani, umerarua vazi lake la kikuhani, maanake umejirarulia utukufu wako, maanake umejirarulia sifa yako, maanake umejiletea aibu tena, maanake umekuwa ni kitu cha kudharauliwa tena. Haleluya!
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ulikuwa ni wa kuheshimika, lakini baada tu ya kumdharau mtumishi wa Mungu umedharaulika. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kitabu cha Tito.